Kuna siku alikaribishwa ugeni Ali ibn Abi Talib kwa mtu mmoja Yahudi. Alipofika nyumbani kwake akamletea pombe, akamwambia ishrab ya Ali, kunywa. Akasema inna Allah harrama hadhihi, Mungu ameiharamisha hii, ni haramu, sisi kama Waislamu haturuhusiwi kunywa. Basi ikaondolewa pombe, zikaletwa tende, zikaletwa na zabibu. Ali akala. Yule Yahudi kumbe alikuwa anamtega, akamwambia sasa, kwa nini unahalalisha hizi tende na zabibu, umekula na umeharamisha pombe, wakati hii pombe inatokana na zabibu? Sasa huyu akili yake mbovu. Akaambia wewe unaye mke hapa tulipo, ushaoa? Sema yeye naye. Na una binti? Yeye akasema waite hapa. Wakaletwa mama na mwanawe. Anataka kumfundisha kitu Ali ibn Abi Talib, lakini kupitia hikma tu na busara, sio kama yule mtu aliyeandika barua ya posa. Kuna mtu mmoja kaandika barua ya posa, kaandika kashuka na mistari yake, anamposa binti kwa baba yake mzazi. Mwisho kabisa ndio akaharibu, akasema kama haitawezekana kwa mwanao basi hata kwa mama yake. Wabillahi taufiki, ni mimi kijana wako mtiifu. Akaandika na jina akasaini. Kuna yaani ikishindikana kwa mtoto basi hata mama yake ambaye mimi ni mke wangu, sasa yeye anataka kuwa mkwe. Ali ibn Abi Talib akamwambia huyu ni nani yako? Asema huyu ni mke wangu na huyu binti yangu. Akama unaweza kukutana naye kimwili huyu binti yako? Akasema haiwezekani, hicho kitu hakipo katika dunia. Akaambia kwa nini sasa unaharamisha huyu alafu unamhalalisha huyu mama yake, wakati huyu anatokana na huyu? Huyu sikazaliwa na huyu? Wewe kula tu vyote haina shida. Asema hiyo haiwezekani. Pale pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Ameingia katika Uislamu kwa hikma tu. Kwa hivyo aqadhahum Ali ibn Abi Talib, mtaalamu wa kuondoa matatizo katika jamii alikuwa ni Ali ibn Abi Talib.